Zanzibari. Hili limekaaje kwa upande wako Konki Master?
Unajua Watanzania ni watu wa kushobokea kitu bila kujua fact.
Ndio. Ndio.
Kafu ikifika timu yako fainali kama Simba sasa au ingekuwa Yanga, alafu anacheza labda na timu nyingine, huwaga wana nani ya kuuliza, nyinyi Simba tupeni viwanja vitatu, alafu Kafu waje wavikague, ndo wachague uwanja gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wale Waarabu wakagewa, tupeni viwanja vitatu, ndo wakachagule uwanja ambao Simba, mimi ni Simba, tukapigwa ngapi?
Ndio. Mbili.
Mbili.
Uwanja wa Manispaa ya Berkane.
Yes.
Ndio.
Sasa Simba alipojichanganya hawakuongea na serikali.
Ndio.
Ule uwanja wa Mkapa uko kwenye ukarabati kwa ajili ya michezo ya chani.
Ndio.
Mimi ni Simba damu hapo.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi Yanga toka juzi nikono nishambia tunapigwa.
Ndio.
Sababu uwanja wa Amani Zanzibar na Simba haupo.
Ndio.
Kaambia Simba uongozi ulitakiwa kuongea. Na ndio maana before hii sakata Mwana FA wa naibu waziri wa sanaa ukumuona uwanja wa Taifa, na alisema mbele hili ni agizo la Mama Samia, amenituma, anataka huu uwanja ufanye nini, uishe kwa ajili ya michezo ya nini, ya chani, sio kwa ajili.
Alienda. Cha.
Sasa katika viwanja walivyochagua Simba ni ya
Mkapa.
Mkapa na Amaan Complex. Sasa umepelekwa Amani, sasa sababu hapa uko kwenye matengenezo. Sasa unaanza kusema Kafu wanatuonea, si Waarabu wameongea nini? Kwa hiyo hapo ndio mashabiki wa Simba mjue hilo kitu. Alafu nikikuongezea kidogo, hii fainali ya CAF na nini FA, Simba inacheza nani?
Kombe la CRDB.
Simba inacheza nani? Kama unajua mpira sasa.
Kombe la CRDB anacheza na Singida Black Stars.
Inacheza nani? Simba inacheza?
Na Black Stars, Singida Black Stars.
Nimeshaambia Simba, Singida Black Stars watufunge tu ili wacheze na nani?
Ndio.
Na Yanga.
Na Yanga.
Maana tukikutana Yanga, Yanga walishatupiga goli 5, unakumbuka sasa?
Ndio 5-1.
Alafu mechi iliyofuata uwanja wa Mkapa pale kuna maji, tukapigwa 2, hizo zikawa ngapi?
2 7.
7. Sasa hivi Simba tukikutana na Yanga tunapigwa 5 tena, zinakuwa 12. Nani akubali ujinga?
We.
Wakacheze na Singida Black Stars.
Kwa hiyo kubali Simba icheze na Yanga.
Simba haina timu. Mimi tuna golikipa tukamala kabisa, washambuliaji hamna kitu, midfield hamna kitu, mabeki hamna kitu.
Hakuna timu.
Simba hamna.
Ime
Mimi ni Simba damu. Angalia mpira tu wa juzi, Barcelona na Madrid.
Ndio.
Mimi nimekaa hapa nangu tunaangalia ile mechi.
Ndio.
Barcelona wako vizuri kuliko Madrid.
Ndio.
Madrid na wafungaji Vinicius, Mbappe na nani ule Mwingereza Bellingham, wanafunga, lakini wanafunga.
Ndio.
Mbappe kafunga magoli lakini anarudi. Maana yake kwa nyuma wewe huna midfield, huna ulinzi. Golikipa yule ni mkali sana yule Belgium, yule Toru yule.
Yeah.
Kwa hiyo Madrid kwa sasa hivi haiwezi Barcelona. Na watoto wa Barcelona ni watoto wadogo wale wakina Yamali. Yaani alafu wana washambuliaji wote wana miguu ya kushoto wanne. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Yaani ngome inapigwa hivi afu ye Rafinha yuko huku, Yamali yuko huku kitu.
Inajizungusha hivi.
Shade Rose. Kwa hiyo ukipenda mpira ujue, using'ang'anie tu Simba bora, Simba gani kwa Simba hamna kitu.
Kwa hiyo umesema Simba mna mchezaji mmoja Kamara. Mashabiki wa Simba wapo wanampigia kelele sana, Mpanzu anakubali kiwango chake, Kibu Dennis wanakikubali kiwango chake.
Mimi kiukweli Kibu Dennis katokea Geita Gold, ni kwetu kule Geita.
Ndio.
Hakuna mshambuliaji simkubali kabisa kwenye mpira kama Kibu Dennis.
Kwa nini?
Yaani yule ana maguvu. Alafu akishika mpira hivi unashangaa tu unadondoka kwenye miguu. Unajua Kibu Dennis angekuwa kama Vinicius na zile mbio, unautanguliza mpira mbele hivi, alafu unaukimbia beki lazima umwache, alafu ule mpira unaenda unafunga au unampa mwenzako. Angalia ka Vinicius Kalivyo na speed. Sasa ile ndio style ya nani? Ya Kibu Dennis. Lakini Kibu Dennis mpira unaishia miguuni. Sasa wewe Simba hamna kitu. Mimi ni Simba damu. I'm telling
Simba hamna kitu, wakati msimu ulioisha mmeingiza wachezaji wengi sana, mkasema kwamba mnaanza kujenga timu.
anko wamesema tunaanza kujenga timu.
Ndio.
Ni msimu ujao Simba inachukua makombe yote. Nani?
Msimu ujao.
No. Yanga. Unaelewa hapo? Yanga inachukua makombe yote. Na Yanga ni timu bora kwa sasa hivi. Yanga wamekosea tu kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika. Si walikosea nini? Lakini Yanga ikutane na Simba, Simba tunakula tano. Na sitaki kuona mechi.
Kwa hiyo hutaki kuona mechi ikipigwa.
Sitaki maumivu.
Kwa hiyo hata mechi ya ligi kuu ya Juni 15 hutaki kuiona.
Sitaki kuona.
Ndio.
Yaani zibaki tu zile tano na zile mbili moja zibaki saba. Tukikutana tunapigwa tano zinakuwa 12. Unakubali ufungwe 12.
Na Mpanzu je, unamuona?
Hakuna. Mimi nakwambia naongeaga tu kweli.
Mpanzu sio mchezaji. Kwa nini?
Yaani mimi mpira naujua vizuri. Ndio maana nimekwambia mimi Barcelona siwapendi kufa. Ila Barcelona sasa hivi afu ni watoto wadogo. Wale ni noma.
Ndio.
Madrid kwa sababu hata walivyocheza hii mechi mpaka ile kombe la mfalme likachukuliwa na Barcelona. Kuna mabeki wawili pale Madrid. Yule Luja yule Mjerumani mweusi na yule Kajavali. Wote wale ni majeuri mpaka msimu unaokuja. Wale mabeki wa sasa hivi hawana kitu. Na sasa hivi Carlo Ancelotti kashaondoka. Kashachukua mkataba, anafundisha timu ya nini? Ya Brazil ya taifa kwa ajili ya kombe. Umeelewa vizuri mimi?
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo Madrid haina timu, haina beki
Kwa hiyo Madrid kama Simba tu.
kama Simba tu. Huo unanielewa vizuri?
Utabiri wako kwenye hii finali?
Hii finali ya Simba yani ni tia maji.
Yeah.
Sababu kuwapiga Waarabu 3-3 bila kuna zoezi meja. Namba 5 George Masatu, namba 6 Hussein Masha. Yani Simba ilikuwa tukapigwa hapa hapa. Mimi 93 ndio niko Mwanza nasoma darasa la 7. Nililia tena kipindi hicho mpira huoni kwenye TV kwenye.
Radio.
Kwa hiyo hii Simba kuingia hii finali ni mara ya pili baada ya 90.
Na tatu.
You get my point?
I get you.
Yes.
Kwa hiyo mnafungwa, mnaondoka na kombe ama nini? Nataka nisikie tu kauli yako.
Sijui kule Zanzibar sijui. Baki tumwachie Mwenyezi Mungu.
Na viongozi wenu wanasema atakayeingilia mchezo na sisi tunaruka naye.
Hakuna cha kuingilia mchezo. Yaani tulikosea kwenye uwanja. Wale Waarabu kwa Mkapa hawatoki.
Ndio.
Zile tatu zingerudi.
Ndio.
Lakini ngome imeenda kule kwa sababu uwanja wa Mkapa uko kwenye ukarabati. Kwa hiyo Simba walitakiwa kuitaarifu serikali kwa maana ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Ndio.
Kwa hiyo hawajapelekwa kule kuonewa, wala sio njama za Yanga. Si unanielewa point hapo?
Naipata hiyo point.
Mimi ni Simba damu, lakini na mimi napenda kuongea ukweli.
Ndio.
Yeah.
Bana, shukrani sana Mamba.
Barikiwe sana. Mbona unaja?
Konki.